Kama kuna watu nataka kupatia salute, watu wa Tanzania. Woo, watu wa Tanzania salute. Nyinyi si waoga kama wa Uganda. Watu wa Tanzania salute, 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 salute. Pale Uganda kuna protest, pale Uganda kuna maandamano. Na unajua wakiwa na maandamano na ni siku yao ya kupiga kura. So unapata wanaandamana wakisema Suluhu anaiba kura, Suluhu anaiba. Polling station pale zinachomwa, mahali pa kupigia kura wanachoma wakisema hizo polling station ziko hapo zina favor Suluhu. Sasa wanachoma polling station. Na wacha nikwambie, hakuna tear gas mtu hata mmoja amerushiwa, hakuna maafa hata mmoja imetokea. Kwa sababu gani? Tena kuna watu nataka kupatia salute. Army, wanajeshi wa kutoka Tanzania, salute, aki salute, ay, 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 salute. Kwa nini nawapatia salute? Wanajeshi wanapatia polisi onyo, wanawaambia nisione, nisione mkijaribu kurusha vitoa machozi kwa hao watu. Wana practice their constitutional right. Wanaandamana kwa sababu wamefinyilika. Musijaribu kutupa vi Army inaambia hivyo, inaambia hivyo polisi. Ai, salute to that army. Army salute. Mimi nakuja tu nikisema hope army ya Kenya. Hope wanajeshi wa Kenya mnajionea hii. Mnajionea maana ya kuchukua kiapo. Mnajionea kiapo, maana ya kuchukua kiapo. Vile kiapo mtu anatekeleza kiapo yake. Kwa sababu wanajeshi wa Tanzania, they are protecting the people. It is the, kabla hata uprotect your president. Kama wanajeshi hapa Kenya, kazi yao ni kuprotect president na politicians. Na hao vile wamefinywa mpaka machakula wananyimwa. Eh? Hope mnachukua notes. Hope wanajeshi wa Kenya, hope mnachukua notes. Mnaona vile wanajeshi wa Tanzania wana behave? Hope mnachukua notes. Hope mmeanza kuelewa mlichukua kiapo juu ya nini. Hope mmeanza kuelewa. You are there to protect the people, the people of your country and to protect your country. Yes, wanajeshi wa pale Tanzania wako gangari. Salute. Wa salute. Salute watu wa Tanzania, salute watu wa wanajeshi wa Tanzania, salute. Salute. Sisi tunawapigia makofi tukingoja yetu. Hata pengine yetu itafika 2027. Mumeona polisi wa wanajeshi wa Kenya, mumejionea, mumeona Tanzania wanajeshi vile wana behave, eh? Haya, so kukiwa na maandamano, wacha tuone change, wacha tusione hiyo push. Kwanza nyinyi ndio mnaambia piga risasi, piga risasi mguu. Nao wana Tanzania ndio wako kwa mstari ya mbele kuprotect wananchi. Hope mmechukua notes. Hope mmechukua notes.
Mimi nakwambia maGen Z pale hivyo Tanzania wameamua kuingia road demonstration tarehe 29, wameamua ai. Nimesikia moja akisema iriaje huyu mama ako na mood swing kila wakati. Nikashangaa mood swing hiyo. We wameamua ni aje mtu wangu, wanataka new constitution. Alafu wasanii wote wa Bongo wamekaliwa kitako mtu wangu jo. Lazima usupport mama. Isipokuwa tu Alikiba ama pia Alikiba ako hiyo side, juu Alikiba nilimcheki Kenya. Eh? Enyewe wasanii wa Tanzania saa zingine jo.
Leo ni siku ya huzuni sana pale Tanzania, pahali nyumbani kwa demokrasia. Tanzania imekuwa kielelezo cha demokrasia Afrika na dunia mzima, lakini leo President Suluhu atakuwa anachaguliwa pale peke yake baada ya kukandamiza wapinzani wote. And let me tell you, ni very unfortunate kwa sababu President Samia alikuwa atengeneze njia na atengenezee marais wengine wanawake Afrika nafasi ya kujionyesha. Yani alikuwa yeye ndiye alikuwa statue, yeye alikuwa mtu ambaye wengine wangemchukua kama example, especially East Africa, ndivyo wanawake wengine wachaguliwe kwa viti hizo za kuwa rais. Lakini ile kitu amedisplay kwa dunia imefanya watu wakaogopa uongozi wa wanawake. Sijui venye ita affect, but I know ita affect sana East Africa, kwa sababu huyu alikuwa aongoze wengine, ndivyo nchi zingine zimuaccess na zijue, je, uongozi wa mwanamke unakaaje? Lakini amewaangusha kabisa, venye amekuwa dictator, venye amekuwa mtu haelewi, yani wa kuforce mambo, mtu amekuwa wa kudisregard constitution ya hiyo nchi na kufungia wapinzani wake. So itakuwa siku ya kuangalilia, na ninajua itakuja na mambo mingi sana, especially sanction Kutoka dunia hii ingine. Ni vibaya sana venye amefanya.
Pale Tanzania mambo imechemuka. Pale Tanzania mambo imechemuka. Instead ya watu kupiga kura, wameamua kuvamia vituo za kupiga kura, yaani polling stations, wameamua kuattack polling stations. Hizo ndio demonstrations zinaendelea huko. Lakini kusema ukweli, huyu mama anatumia akili kweli? Suluhu Hassan, sijui Samia ama Sumia, huyu mama anatumia akili kweli? Unawezaje funga competitor wako umweke ndani ya jela ati wo sijui for treason charges, alafu the another competitor unamdisqualify asikuwe kwa race, so umebaki kwa race peke yako. Unaona, umebaki kwa race peke yako, na bado pia kuna malori zimepatikana zikisafirisha marked ballot boxes. Anadanganya ati ni mahindi, sijui imetolewa wapi, mahindi for importation, sijui exportation, whatever thing it is. Imepatikana kuna ballot boxes zenye ziko already marked. So you are in a race alone, you are competing against yourself, na bado unaiba kura, unatafuta marked ballot boxes. So Watanzania wameamua kuvamia polling stations. Wanapata huko watu wenye wanafanya pale kazi wanapigwa, wakisukumwa, wakitoroshwa, wakitoka huko, wakifukuzwa that place. Ah, that is nice, very nice. Endeleeni hivyo guys. Na mkilemewa mfungue boda tukuje kuwasaidia. Saizi East Africa we need to reshape it. We need to make East Africa great again because the leaders that are now in East Africa know what. Angalia Kenya, angalia Tanzania, alafu sasa the worst, Uganda. East Africa needs fresh or other people to lead it. Wenye wako nope, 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 nope. Tanzania, good job, endeleeni hivyo. Mkimbizane hivyo the whole day. Yes, wasipige kura. The Kenyan Army, I repeat again, the Kenyan Army. I hope munaona vitu zenye zinaendelea Tanzania. Tanzanians were protesting na polisi wa Tanzania wakaanza kupiga watu, wakaanza kuvuruga watu. The Tanzanian army imetoka imekuja to the streets kufukuza polisi from the streets and to protect the citizens of their country because nchi ni kubwa kuliko an individual. The Kenyan army, I hope you are learning something. Nyinyi munatokanga huko munakuja munapiga watu, muna protect mtu mmoja na munaumiza watu wengi. I hope you are learning something from that. Kenyan Army, I repeat again, I hope you are seeing how the Tanzanian Army is protecting the lives of Tanzanians. A country is bigger than one individual. Kenyan Army, I hope munaona hiyo. Na iwafikie. We need protection when it comes kwa vitu kama hizo.